Alright, sasa tunaenda kutengeneza picha kwa kutumia inaitwa meg.space. Meg.space. Kwa hiyo hapa nakwambia tengeneza image. Kwa hiyo unaweza sasa ukaandaa prompt, ukatumia ChatGPT pengine kuandaa prompt, lakini vile vile unaweza moja kwa moja tu ukatengeneza mwenyewe kwa kutumia prompt zako. Kwa mfano mimi hapa nimemwambia generate an image of Pope. Acha niandike hapa Pope Francis. Pope Francis in ICU room and many doctors are in key to treat him. Maana nataka kusema kwamba Papa Francis sasa yupo kwenye chumba cha ICU na nataka watengenezee image ambayo inaonyesha kwamba Papa Francis inaonyesha Papa Francis anahudumiwa na hao madaktari wengi. Kwa hiyo nitabonyeza hapa generate.
Furaha halisi
Kwa tunasubiri hapo, tunaweza kuona yes, picha tayari ya Papa Francis hiyo inakuwa generated ambayo inaonyesha kwamba yuko hospitali, yuko hospitali. Kwa unaweza kuona hiyo picha Papa Francis tayari yuko hospitali. Kwa hapa unaweza tu ukaisave, ukabonyeza hapa save, ukasave. Lakini kama huamini ibonyeze hii picha yenyewe kwa muda mrefu, kisha bonyeza, then itakuja alama au sehemu ya download, then download hapo, then picha yako itakuwa tayari iko downloaded. Sasa mimi nisha download hii, unaweza uka download again in case una download picha nyingi, picha yako inakuwa downloaded. Sasa hii picha kwa mfano mimi nataka nikaiposti let's say Instagram, nitaenda Instagram kama ndo tangazo langu, nitaenda Instagram then nitaiposti, nitaipost hii picha hapo, nitaipost. Kama nataka kuweka wimbo, naweza sitaki kuweka wimbo kwa sasa, naweza kaandika hapo sasa, unaandika caption, ukaandika caption na kusema kwamba labda Mungu mponye papa wetu, papa wetu, amina, amina. Kwa hiyo unaweza ukaposti hivyo, unaweza ukaongeza location na vitu vingine. Hapa mimi sitaki kuchagua kuposti Facebook, na stop share this post, then una post tayari umesha post. Sasa kama ni tangazo au unataka kuandikia makala, hii picha pia unaweza ukaiandikia makala. Kwa hiyo hii ni namna mojawapo ambayo unaweza ukatengeneza picha kwa kutumia hiyo meg.space. Kwa hiyo unaweza kuona hapo tayari nimesha post, yes, hiyo picha yangu.
Akili bandia ndiyo siri ya kufanikiwa maishani. Karibu ujiunge nasi, pamoja tutapata furaha halisi. Kwenye kila sekunde inayopita, teknolojia inashamiri. Hakika huwezi kosa kujua, akili bandia inakusaidia. Akili bandia ndiyo siri, ndiyo siri ya kufanikiwa maishani. Maishani. Karibu ujiunge nasi, pamoja tutapata furaha halisi.